Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kabla sijatoa kalimatu shukr, ningeomba na mimi nitabaruku kama nilivyokuwa majaza mengi hapa kusifiwa, lakini na mimi nitabaruku nizipatie moja kwa moja kwa mabwana hao. Mimi nitaelezea kuhusu elimu kama alivyoelezea Ustadh Ahmad Mohsen kuhusu mwenye Badawi babu yetu, na huwezi kuelezea matunda bila kuelezea mti wenyewe. Mti wenyewe ni upi? Ni Al-Habib Saleh bin Alwi bin Abdullah Jamalullail. Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalullail alikwenda Lamu kwa ajili ya kutafuta matibabu ya miguu yake, kwa sababu Lamu kulikuwa kuna matabibu wazuri. Babake akapendelea aende akafanye tiba. Akiwa na miaka 18 akafika Lamu, na Lamu kulikuwa kuna ammi yake Sayyid Ali bin Abdullah Jamalullail, takriban zaidi ya miaka 5 alikuwa ashatangulia kwenda. Alipofika akafanya dawa yake ya tiba kwa matabibu wa Amu kwa muda wa mwaka mmoja, na katika huo mwaka mmoja Al-Habib Saleh alibahatika kusoma kwa maulama wa Lamu, wanazuoni walikuwa Lamu, na akarudi zake Ngazija Komoro. Lakini aliporudi Ngazija Komoro, alimwomba babake Al-Habib Alwi bin Abdullah Jamalullail ampe ruhusa ya kwenda kuishi Lamu. Kuna mambo nimeyapenda Lamu, naomba ruhusa, uniruhusu niende Lamu nikaishi. Babake hakuweza kumpinga, akamruhusu mtoto wake aende akaishi Lamu. Al-Habib Saleh bin Alwi bin Abdullah Jamalullail akarudi Lamu kwa mara ya pili. Aliporudi, kitu kilichofanya arudi ni kitu gani? Kwanza alikuwa anataka kuendelea kusoma elimu. Cha pili ni kuendelea matibabu zaidi, na cha tatu alikimbia ada zilizoko kwao za harusi, na cha nne alikuwa babake ni mkali sana pia, kwa nafasi ameitumia kwenda kuishi Lamu. Akaendelea kuishi Lamu, akasoma kwa wanazuoni wa Lamu, mojawapo ni Al-Habib Mansur bin Abdurrahman Al-Hussein na wengineo wengi. Mwenyezi Mungu akamjalia akawa yeye amepata bahati kubwa, wakamkubali wanazuoni wake maulama kama hao waliomsomesha, na akakundukiwa akawa na yeye waendelea kusomesha kama anavyosomeshwa na yeye wasomesha. Je, kitu gani alikifanya Habib Saleh katika kusomesha kwake? Alisomesha kwa kila mtu atakaye kusoma, aliweka wazi elimu kusomesha. Alipofanya hivyo sasa akapigwa vita Lamu na baadhi ya watu wa Lamu. Habib Saleh akawa hana raha, ana dhiki sana. Akawa huko sehemu kuna msikiti Sheikh Bilad ulioko sehemu ya maziara ya Langoni, akawa amekaa na huzuni. Sheikh lake Al-Habib Mansab bin Abdurrahman Al-Hussein akamwambia, mwenye una nini? Mbona sikuwa na raha siku hizi? Akamwambia, mimi nimepigwa vita, nataka kuendelea kusomesha watu elimu, ndio dhiki zangu ndio nazo, na sina mahali pa kwenda kusomesha sasa hivi, watu wamenipiga vita, sasa nimebaki na huzuni. Hapo ndo asili ya Habib Mansab bin Abdurrahman Al-Hussein. Baada ya kuwa ni mwanachuoni, Mwenyezi Mungu alimjalia, alikuwa ni tajiri na alikuwa ana utisho ndani ya Lamu. Akamshika mkono Al-Habib Saleh na akampatia shamba ambayo kwamba ndiyo shamba ya Riadha. Akamwambia, hapa nimekupatia, haya, endelea kusomesha elimu yako, kwa sababu Lamu ilikuwa hakuna ruhusa ya kusomesha kila mtu, ni baadhi ya watu utaguliwa wakasomeshwa. Ye alisomesha watu wote. Akaanza kutengeneza sehemu kabla ya kujengwa msikiti, akaanza kusomesha na akampatia baadhi ya kima cha mapeni, na hapo watu wa Lamu wakajitolea kumsaidia, na akapata ishara ya kujenga msikiti, na ukajengwa msikiti wa Riadha Lamu. Nikielezea hii tarehe naelezea kwa sababu naelezea elimu, na haya niliyoelezea ndiyo yaliyompata mjukuu wake Al-Habib Ali bin Habib Sa bin Habib Ahmad Badawi bin Habib Saleh Jamalullail. Baba yetu mzee mwenye maarufu, tataja jina la maarufu, Alitumikia riadha kipindi kirefu sana. Kwanza alizaliwa katika boma la riadha na akakulia riadha na akasomeshwa na ndugu zake na babake na wengi walikuwa Lamu. Mwenyezi Mungu akamjalia yeye na marehemu Muhammad Bahsan ndio walikuwa na doria kubwa ndani ya riadha, wakisomesha na kulea, si kusomesha tu na kuwalea watu. Lakini mzee wetu alisema tulikuwa tukishindana katika kusomesha, lakini mtoto wa ndugu yangu alikuwa umri wake ni mfupi, nikani mwenye kumshinda mimi, nikanaendelea kusomesha. Hapo hapo kuliingia fitna, kama vile Habib Saleh alivyokuwa watu wamempiga vita na Al-Habib Ali mzee mwenye, na yeye kukatoa fitna baina yake yeye na mtoto wa ndugu yake ambaye Muhammad Basa ni mtoto wa kwanza Said Ali Badawi. Hii ni tarehe lazima tukubali, na ndivyo ilivyo, haina shaka, na mwenye shaka atakuja aniulize, nitamwelezea. Akapigwa vita Al-Habib Sharif Alwi bin Ahmad Badawi alipofanyiziwa mambo kama hayo ya fitna, akasema siko tayari kuteta na mtoto wa ndugu yangu, ninapenda na ananipenda, wala siko tayari kujibu lolote kwa watu hao waliotia fitna. Akakaa kando kama namna alivyokaa Habib Saleh babu yake, akawa ana huzuni. Hapo hapo yalomfikia Habib Saleh ndiyo yalomfikia Al-Habib Alwi mzee mwenye. Akatokezea bwana ambaye ni Sheikh Ali bin Saleh Bafagir, akamshika mkono akampatia shamba kama alipopatiwa Habib Saleh shamba ya Sofa na kima cha pesa kadhaa. Kukaanza kubuniwa msikiti wa Sofa, na haya Said Ali Badawi yuko, mjue ndugu yake mkubwa yuko, ndiye alisimama kutia jiwe la msingi 1971. Al-Habib Said Ali Badawi ndiye aliyetia jiwe la msingi ya Masjidi Safa Lamu, na watu wa Lamu wakasimama, mwenye simiti, mwenye hiki, mwenye hiki, msikiti ukaanza kujengwa wa kwanza. Ukaendelea elimu, akaanza mzee mwenye kuingia kufundisha kama namna Al-Habib Saleh alivyoanza kufundisha ndani ya Riyadh. Akaendeleza elimu yake, akaendeleza kusomesha, ikaendelea msikiti ukawapanuka kila wakati. Msikiti ambao kama umepanuka mpaka umefika wakati ulipofika pale, ilikuwa Al-Habib Said Ali Badawi ndugu yake mkubwa ndiye sahibul maqam wa Masjid Safa Lamu. Hakumkata mdogo wake Sharifu Ali mzee mwenye mpaka amekufa Said Ali Badawi. Na hiyo ni tarehe nafikiri iko wazi, na hakuna mtu hata mmoja aweza kusema katika ndugu zake, si wakubwa si wadogo, walomkata Al-Habib Sharif Ali bin Habib Ahmad Badawi bin Habib Saleh Jamalullail, kwa sababu mzee wetu alikuwa na sifa, hana kichini chini, hana tabia ya kupinda na ana tabia ya kusamehe. Na alikisema mtu akikutota akisema usimtote mtu, lakini mtu akikutota usimwate. Wewe usimwingilie mtu, lakini mtu akikugusa kuchokoza, hapo kwa hapo mpe. Na alikuwa na tabia, mkigombana ni hapo kwa hapo, nipa nikupe, yamekwisha. Hiyo alikuwa na tabia yake. Nikisema haya ni watu wengi waeneza uvumi kuipinga na kusema hivi na hivi. Sasa leo nataka niwaelezee Al-Ustadh Muhammad Al-Rahil bin Sharif Said Al-Bidh, nyote mliokuwa hapa mkubali na walioko nje wote mkubali, watu wa twarika, si ndio? Amekusanya somo la tarehe, somo la nahau la Al-Habib Sayyid Alwi bin Said Ahmad Badawi bin Habib Saleh Jamalullail. Ndugu zanguni, siku kwa nazungumza limenifika la tuambiane ukweli, kila mmoja aelewe. Hichi kitabu ni Ustadh Muhammad Sharif Said Al-Bidh, chauzwa madukani. Kataka uliza na kitabu kilikusanya Ustadh Muhammad Sharif Said Al-Bidh, utapatia, utaiona Ustadh Muhammad ameiweka somo la nahau. Madrasa nyingi za fundishwa, hata hapa tunaye Dr. Muhammad Mahmud Shiraz Kongowea amekusanya pia almarhum Ustadh Shaban Abdi Musa, yasomeshwa nahau ya nani? Je, huyu ni mwanachuoni, elimu yake afanya kazi haifanyi? Kwa nini Ustadh Muhammad mtoto wake ambaye ni mjomba wake mzee mwenye ameikubali na akaiweka katika nini fasuli za madrasa zote? Sasa ndugu zanguni, tusomeni na elimu iko, sio kusafiri. Sasa hapa si tulipo, Al-Habib Saleh amesoma akasomesha, mwenye Badawi amesoma akasomesha.
Watoto wake wamesoma akasomesha. Kwa nini na sisi hatukai? Kuna Ahmad Masab, Ustadh Talib, hawa wote ni matunda ya nani? Elimu wanao wana, tukakaeni tukasome. Hawa pia wamesomesha kina Muhsin Said Ali Badawi, Ahmad Mzee mwenye huko Dar es Salaam, tukaeni. Hawa wamesomesha, wametoa kina nani? Kuna kina Ustadh Hassan, ni elimu ya nani? Yatoka huko juu imefika na wasomesha, tukaisomeshe. Elimu iko hapa hapa, elimu iko. Mkitaka elimu ya wazee msiseme hakuna, iko elimu. Kaeni msome manhaji ile ile ilikuwa ikifundishwa, sio lazima mtoke mwende nje, kwa sababu kwamba hivi babu yake Habib Saleh wa 10 mwamjua ni nani? Ni Al-Habib Muhammad Jamalullail. Huyu alizaliwa Tarim na akafa Tarim, na maana kuitwa Jamalullail ama Jamalullail, alikuwa halali usiku kesha kwa swala siku kucha, na lingine alikuwa akijaza visima za Tarim maji usiku, misikiti akijaza maji, akapewa jina la Muhammad Jamalullail. Huyu ni babu yake Habib Saleh wa 10. Kwa hivyo msifikiria Jamalullail, Jamalullail ukiwa Tarimu ndio wenyewe toka, ikiwa ni huku ndio wenyewe, ikiwa kila mahali, lakini muhimu ni elimu. Na waomba maustadhi mnaofundisha, someni, msisikilize ya kuambiwa. Kila mmoja ana macho yake na akili. Hata sisi mzee wangu ukiniambia ushakuwa na miaka 18 una akili, ukifanya jema ni lako, ukifanya ovu ni lako, ndio maana ukiniambia. Kwa hivyo masala ya kuambiana sijui kuna kadha kadha, la, tusikubalini jamanini. Someni, msomeni. Mzee mwenye nani, miaka 60 amefanya kazi riadha, umri wake ni miaka 85 amekufa. Msome amesomesha nini, amefanya elimu gani, walimu walioko wake yeye, na alikuwa akikubalika, ndugu zake wakimkubali, wakimuunga mkono, wakawa nyuma yake. Said Hussein Badawi alikuwa nyuma yake, Said Hassan mkubwa wake miaka 2 alikuwa nyuma yake. Hii jamanini, hamtia akili nikizungumza haya. Kuna watu ni wasomi watwarika wanikabili mimi kunaambia maneno kama haya, ndio nawaambia sijibu mtu. Mimi nahitaji elimu ya babangu, nakumbuka fadhila zake, naikumbuka elimu yake, kama Mtume alivyosema, udhkuru mahasina mautakum. Ndio sikutaja mabaya, tutaje mazuri, hatukwambia kutaja mabaya. Tumeelewa jamani? Kwa hivyo mimi nimependa utabaruku. Langu la pili ni kutoa kilimatu shukr. Kuna wazee wamekaa kwenye viti, ni wanafunzi. Abubakar Khatibu ni mwanafunzi wake, makhatibu karibu wote wamesoma kwa mzee Mwenye. Usimuone amekuja pale akumbuka ihisani ya elimu aliyoipata kwa mzee Mwenye, amekaa pale kwenye kiti. Sheikh Salim Jahadhmi, Sheikh Hassan bin Sukar, wazee watu wazima wa miaka 70 wako hapa na laini imepangana yote. Na tuwashukuru waliosimama na jambo hili kuungana na mimi, na hatupigi siasa. Tumshukuru ndugu yetu Usman sisi kwa mambo ya kheri, Said Twaha. Tutakutaja kama hutaki, kila jambo la kheri watia mkono wako, Mwenyezi Mungu atakufungulia na mambo yako, atakupa afya njema na atakufungulia mambo yako. Tuwashukuru wote waliosimama jambo hili, na tutatoa shukrani kwa kamati ya Masjid Shamsia Al-Alawiya kukutupa ruhusa kufanya mambo kama haya. Mwenyezi Mungu ajalie auzidishe kuukuza. Na mwaka jana nitawakumbusha tulitia Fatiha msikiti tuomba ujengwe. Sasa mimi nitaujenga lakini sina uwezo. Lakini kabuli iko. Msikiti ulikuwa wajengwa, lakini kwa uzuri kwanza umefanya marekebisho ya repair. Alhamdulillah, si ule mliokuta, umefanywa repair kabla ya hauli yake. Kwa hivyo alojitolea kufanya haya Mwenyezi Mungu amtakabalie. Mwambie aliyopata mwaka jana, akifanya akivunja akiujenga atapata zaidi kwa baraka zao. Hawa ni watu mabwana wakubwa, ukifanya jambo Mwenyezi Mungu hukulipa. Hii yote hatukumuomba mtu, ni mtu mwenyewe kuja kufanya, wala tumjui. Amekuja atakufanya repair, amefanya repair msikiti mpaka amemaliza huo. Siseme labda ni Sharifu Reidhu ama nani, la la la. Ni mtu amejileta mwenyewe, ameingia akataka kufanya, akaruhusiwa na msimamizi wa msikiti akafanya. Kwa hivyo na yeyote akaribishwa kwenye msikiti kama hunu kwa shughuli yoyote uko wazi, kwa sababu Alhabib mwenye karama alisema ni msikiti wa kila kitu, na leo twashuhudia maneno ya Alhabib mwenye karama. Ni kweli leo imefanyika hauli, kwafanyika kila kitu, maulidi hapa. Hawa wanazuoni msiteze nani, wakisema kitu huwa. Kwa hivyo nawashukuru nyote mliotoka mbali. Sheikh Abdurrahman leo tumemwona hapa, tuko naye baki Muhammad Mukhtar. Mungu akujaze kila la kheri kwa guu lako, hatua zako kuja mahali kama hapa. Mwenyezi Mungu atakupa uzima, tuwe na wewe katika mambo ya kheri kama unavyokwenda kwenye kheri inshallah. Na nyote mliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu atawarudisha mtokako. Na madaris zilizohudhuria, kuna madrasa Kanzul Iman tuwashukuru, kuna madrasa Thamaratul Janna tuwashukuru, kuna madrasa Shamsia tuwashukuru, kuna madrasatul Fathi Walipanga hitma kutoka saa 10 hapa ambao husoma watoto wetu, mtoto wangu soma hapo, wakaamua ustadhi wao Ustadhi Muhammad atafanya hitma, atafanya dhikri, atafanya kila kitu. Ameanza saa 10, shughuli imeanza saa 10 mara hii mpaka hivi magharibi ndio imesimama. Tumshukuru Ustadh Muhammad, Madrasa Fathi iliyoko Takwa pale juu ya Tahfidhul Quran. Tuwashukuru madarisi zote zilizohudhuria hapa, madaris na walimu na wote walikuja hapa wakaniunga. Ndugu zangu, shukran nyote mlioko hapa. Mwenyezi Mungu atawajalia mtoke na baraka za mabwana kama hawa, na sote tutanganye rehema zao kama Mwenyezi Mungu alivyowapenda. Tumwambia ya Rabbi, kama walivyowapenda mabwana hawa, na sisi tuiomba elimu yao. Hapa ni wanafunzi na walimu, tubarikie katika elimu. Hatutaki tunachokiomba, tuomba elimu ndio tuweze kufanya mambo yanayokuridhisha wewe Allah. Na Mwenyezi Mungu ajalie wagonjwa afanye sahali, na wenye dhiki zao Mwenyezi Mungu awaondoshee, na ambao kwamba wana haja ataka kuoa Mwenyezi Mungu ajalie waoe, na ambao kwamba wanawake hawana waume Mwenyezi Mungu awape waume, na ambao kwamba wataka kwenda kwa mahali ambao hawezi uwezo Mwenyezi Mungu awape. Inshallah baraka itumiminikie sote kwa pamoja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.